Wajibu wetu kama waajiri kupata elimu ya mifumo hii mipya ya kidijitali ya uwasilishaji michango, lakini pia ni fursa ya kubadilishana mawazo ili kwa pamoja tuweze kulijenga taifa letu. Ndio maana nikasema nimefurahi sana ile kauli ya kusema kwamba nyinyi na waajiri ni partners katika kusimamia na kutekeleza yale ambayo inabidi yatekelezwe kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ndugu zangu waajiri, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuliongoza kwanza taifa letu, kwa kuleta utulivu na amani. Najua waajiriwa wengi hamsingeweza kufanya shughuli zenu kama tumekuwa tuna timbwili timbwili hapa, si ndio? Lakini kwa sababu nchi imetulia chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, basi tumeweza kukusanyika hapa. Lakini zaidi kwa kile ambacho anakifanya kwenye usimamizi wa sekta hii ya hifadhi ya jamii nchini kwa kuridhia kanuni mpya ya kikokotoo ambayo imenufaisha kundi kubwa la wanachama wa NSSF kama alivyoainisha kwa ufasaha meneja wetu wa mkoa wa Temeke Feruzi Mtika, lakini pia hata dada Lulu naye ameweza kuielezea hilo. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu waajiri, ninafahamu kuwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ndio wenye jukumu kwa mujibu wa sheria kuandikisha wanachama wote kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza michango hiyo na kulipa mafao. Katika kutekeleza jukumu la kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi pamoja na kukusanya michango, kama alivyosema meneja NSSF mkoa wa NSSF mkoa wa Temeke, imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha waajiri wanatekeleza jukumu lao la kuwasilisha michango kwa wakati, lakini pia ninaziona juhudi za NSSF Temeke katika kuhakikisha makundi mbalimbali kwenye sekta isiyo rasmi wanaandikishwa. Kwa hiyo niwapongeze sana Temeke, NSSF Temeke kwa kazi nzuri. Ndugu waajiri, kwa kuwa nimepewa fursa ya kufungua mkutano huu, napenda kwanza kutoa wito kwa NSSF pia kuendelea na utaratibu huu wa kukutana na waajiri, kwani unatoa nafasi ya kutatua changamoto mbalimbali na kukumbushana majukumu ya kila mmoja. Na hili linasaidia pia kutoa ukakasi, kuondoa ile animosity, kuona kwamba sisi ni sisi, wao ni wao, lakini ni kama daraja kutusaidia sasa kuweza kushirikiana katika kutekeleza majukumu yetu sote. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kwamba mkutano wetu huu umefunguliwa rasmi.
Tuendelee kuwashukuru, lakini tunapowashukuru tunaomba tena kwamba mtusaidie sana kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, tuhakikishe kila mwajiriwa aliyoko kwenye maeneo yetu, mwajiriwa yeyote ambaye hajawahi kusajiliwa NSSF anasajiliwa, kwa sababu kusajiliwa na kujiunga NSSF kwa mfanyakazi wa sekta binafsi ni swala la kisheria, na sisi waajiri tunasimamia masuala ya kisheria kama ambavyo na sisi mfuko tunasimamia. Lakini waajiri ndio mnafahamu idadi ya wafanyakazi mlionao na aina ya mikataba ambayo mnawapatia. Na hapa ni mwajiriwa yeyote pasipo kuzingatia aina ya mkataba. Tulisisitize kwa sababu hifadhi ya jamii kwa mujibu wa ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki kwa kila Mtanzania. Kwa ombi letu la kwanza, tuhakikishe kila mwajiriwa mpya anasajiliwa NSSF, ili mradi ni mwajiriwa katika sekta binafsi. Lakini la pili, tuwaombe mtekeleze jukumu la kuwasilisha michango kwa wakati. Kwanza kabisa kufanya makato sahihi ya michango kutoka kwenye mshahara sahihi. Napoongelea sahihi, nadhani mnafahamu kwa mujibu wa sheria yetu mshahara tunajumlisha manake ile basic salary, kwa maana mshahara ambao hauna marupurupu, lakini kwa NSSF sasa unajumuisha na marupurupu yote, ziwe ni allowances, commissions ambazo anapata mfanyakazi kwa mwezi. Kwa jumla ya kipato anachopata kwa mwezi ndicho kinakuwa ni msingi wa makato ya NSSF, ambapo mwajiriwa anakatwa 10% na mfanyakazi Anaongezea na mwajiri anaongezea 10%, jumla inakuwa 20% na inakuja NSSF kila mwezi.
Hili ni jukwaa la waajiri ambao waliomo ndani ya wilaya ya Temeke na Kigamboni. Jukwaa hili ni spirit ya mfuko kutambua uwepo wa wadau wetu kwa maana ya waajiri, na hivyo kuwaita na kuweza kubadilishana fikra. Mheshimiwa, waajiri ni sehemu kubwa sana ya wadau wetu, kwa sababu uwepo wetu sisi katika mfuko kwa sehemu kubwa ni uwepo wa waajiri. Waajiri ni mabalozi wetu, ni mabalozi wanaotuwezesha sisi kuwafikia wadau wetu wakubwa ambao ni wanachama.
Kwa hiyo leo tunawashukuru sana waajiri wa wilaya ya Temeke ambao sisi kwa upande wa NSSF hawa ni waajiri wa mkoa wa Temeke. Wameweza kujitokeza kwa wingi sana, na lengo la semina hii ni kuendelea kuwapa uelewa. Kwanza kabisa, kama tunavyofahamu kwamba kikokotoo kimeboreshwa. Zamani wanachama wa NSSF pale walipokuwa wanastaafu walikuwa wanalipwa mkupuo 25%, lakini sasa baada ya maboresho yaliyofanyika wanachama wa NSSF wanatoka na mkupuo wa 33%. Kwa hiyo na mkupuo huu katika kupiga mahesabu kwenye kikokotoo, kwa kweli wamepokea kwa furaha sana. Lakini pia vile vile tuliona kwamba tutumie hii nafasi kuendelea kutoa elimu ya maboresho kwenye upande wa mifumo, kwenye upande wa sheria yetu, lakini pia kuendelea kupokea maoni mbalimbali.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, sababu imekuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kwa muda mrefu na kitatusaidia kwa vingi. Inaweza kuna vingine tukawa tunavijua lakini hatuvijui kwa undani. Kwa maelezo atakayotupa leo tutajibu maswali yetu yote ambayo tulikuwa nayo.